Leo nataka nikwambie kwamba dunia imekunja sura na dunia haihitaji wewe uishi, lakini Baba, Yesu na Roho Mtakatifu wanataka uishi. Ndio maana nakuwa nakufundisha na kukukumbusha kwamba unapoamka asubuhi hakikisha unasema shikamoo Baba yangu wa mbinguni, shikamoo Roho Mtakatifu, shikamoo Yesu wangu. Kwa sababu maisha ya wanadamu wengi duniani hatujui, lakini watu wanataka tufe, watu wanataka tupotee, watu wanataka tusifanikiwe. Lakini Mungu akishasema ndio, binadamu ni nani apinge? Kwa hiyo sisi tunaishi kwa neema, ni kwa neema tu, si kwa uwezo watu, si kwa akili zetu, si kwa fahamu zetu, si kwa sababu sisi tuna haki sana na tuna uwezo sana, hapana. Kwa ndio maana nakuwa nakufundisha mwanadamu unayenisikiliza leo, anza kumpenda Mungu kuliko maisha yako. Anza kumpenda Yesu kuliko maisha yako, na anza kumpenda Roho Mtakatifu kuliko maisha yako. Nataka nikwambie future ya maisha yako, Mungu anachokuwazia ni kikubwa kuliko hata wewe unachojiwazia. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anachohitaji upate ni kikubwa kuliko mtu yeyote, hata nafsi yako inachotaka kupata. Watu wengi hapa duniani tunawaza madogo kwa sababu ya hali zetu, lakini Mungu anachotuwazia ni kikubwa sana. Tungejua basi kila wakati tungesema shikamoo Baba yangu, shikamoo Yesu wangu, shikamoo Roho Mtakatifu. Maisha ya Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu wetu ni maisha ambayo ni ya baba na mwana, baba na bwana wake, baba na msaidizi wake. Sisi Roho Mtakatifu ni msaada pekee ambao tumepewa. Yesu Kristo ni kiongozi na Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo Mungu anatupenda, alimtoa mwanawe wa pekee. Yesu Kristo alitukomboa, alijitoa kafa kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu alikubali kukaa ndani yetu kama msaada, kama mwalimu, kama kiongozi, hata kama sisi hatumpendi, hata kama sisi hatumjui, hata kama sisi tunamuuzi, hata kama sisi tunafanya mambo mabaya. Rafiki yangu, kumbuka kuna malaika wa Bwana ambao wao kazi yako ni kukusaidia. Inawezekana unaona watu wa giza ni kama wengi, kama waganga ni wengi, kama majini ni mengi, kama vitu vya giza vinavyokutishia ni vingi, lakini wewe una nguvu kuliko unavyofikiri. Nataka nikwambie hivi kwamba wewe unavyopendwa, ungekuwa unajua leo ungeanza kurukaruka na kushangilia na kusema asante Yesu, asante Baba yangu, asante Roho Mtakatifu. Maisha ya wanadamu wengi tumejisahau, tumeanza kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, na wakati Mungu anatupenda. Leo rafiki yangu, badilika ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako. Unapojua kwamba Mungu yuko ndani yako, ukaanza kunyenyekea na kuanza kumthamini, ndugu yangu, utasaidika. Waganga unaowaendea watakuangamiza, vitu vya giza unavyovitafuta vitakuangamiza, shetani unayemtafuta akuongoze atakupeleka jehanamu. Leo kwa nini rafiki yangu usianze kusema shikamoo Roho Mtakatifu, shikamoo Yesu wangu, shikamoo Baba yangu wa mbinguni? Yesu anahitaji ukaribu kuliko unavyofikiri. Roho Mtakatifu anahitaji urafiki kuliko unavyofikiri. Baba yetu wa mbinguni anahitaji tuanze kumchukulia kama baba mwenye upendo, kwa sababu hebu chukulia vizuri, mtu aliyeamua kutoa mtoto wake ili wewe uombolewe, ili wewe usamehewe. Hebu angalia upendo. Ndio maana Baba yetu wa mbinguni anahitaji tuwe na upendo, tuwasamehe hata wanaotukosea, tuwasamehe hata wanaotuudhi, tuwasamehe hata wanaotuloga, tuwasamehe hata wanaotulaani, tuwasamehe hata wasiotaka tufanikiwe. Sisi tukiwasamehe wao, Baba yetu anatupa nguvu, anatupa ulinzi, anatupa malaika wake, anatupa uwezo usio wa kawaida, ili wao wakija waanguke mbele yetu. Lakini leo ukianza kuwachukia, hutokuwa na nguvu juu ya maadui. Leo ukiwachukia wabaya, hautokuwa na nguvu juu yao. Kumbuka, anayekupa nguvu za kupata utajiri, anayekupa nguvu za kuishi maisha ya furaha, anayekupa nguvu za kupata mume au mke, anayekupa nguvu za kufanikiwa na kumshinda adui ni Mungu. Sasa ukifata kanuni zake za ushindi, ukasoma maandiko na kuyazingatia, mimi nakupa uhakika hauna haja ya presha rafiki yangu. Kumbuka, Mungu Yeye ahadi zake zote ni kweli na ni amina, kama anavyosema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20. Mimi nakupenda sana, Roho Mtakatifu anakupenda sana, Mungu wetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Leo badilika rafiki yangu, anza kuamka asubuhi, mchana na jioni, saa 12 asubuhi, saa 6 za mchana na saa 12 za jioni, hata na usiku kabla ya kulala. Sema shikamoo Baba yangu wa mbinguni, shikamoo Yesu wangu, shikamoo Roho Mtakatifu. Nataka nikupe uhakika, fanya hivyo ndani ya siku 3 tu utaanza kuona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Siri hiyo naitumia, nimewasaidia mamilioni ya watu. Watu wameanza kutembea na uwepo wa Mungu kuliko wanavyofikiri. Wewe ukichukua hatua leo, maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa. Usiache kututafuta, tuna vitabu. Usiache kutuma maombi 12. Usiache kutengeneza upendo kwenye maisha yako ili Baba wa mbinguni uone mkono wake ukikubariki. Asante sana, be shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.